Sasa, mimi naitwa Profesa Ludovick Kazwala, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na mwaka huu nimechaguliwa kuwa mtafiti bora wa nchi nzima katika tafiti za aina mbalimbali. Utafiti bora wa nchi nzima ni kutokana na kwamba shughuli zangu za utafiti zimetambulika duniani kote na katika waliolinganishwa katika nchi hii, basi mimi nikaonekana ni mtafiti bora wa kwanza katika nchi hii, na hii ni kwa mwaka 2020-2021. Kila mwaka shirika moja linaitwa Advent huwa linawachambua watafiti katika nchi mbalimbali. Hilo zoezi ni la dunia nzima. Kwa hiyo hata Marekani kuna mtafiti bora namba 1, Uingereza hivyo hivyo. Basi kwa Tanzania mimi nimechaguliwa mwaka huu kutokana na jitihada zangu katika tafiti mbalimbali na hasa hasa katika kuziandika na kuingiza kwenye majarida mbalimbali tafiti ambazo nimezifanya.
Profesa, kumekuwa kuna tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika nchini Tanzania, lakini tumeona ufuatiliaji wake umekuwa ni mdogo sana.
Ndio.
Hili swala kama profesa, kama mtafiti bora wa Tanzania unalizungumziaje ukilinganisha na tafiti zile za nje kule?
Ni kweli kumekuwa na tatizo la kuzichukua tafiti, matokeo ya tafiti na kuyaingiza katika maisha yetu ya kila siku na katika sera zetu. Hilo ni tatizo, lakini ni katika mtazamo mpya ambao upo sasa hivi. Tafiti nyingi tunapoanza kuzifanya tunawajumulisha jumuiya na watunga sera ili waelewe kwanza tunaenda kufanya nini, na baadaye tukitoa matokeo waweze kuyatumia kwa njia mbalimbali.
Umejikita sana kwenye tafiti za aina gani?
Mimi kama nilivyojitambulisha, niko katika chuo cha Sokoine, ni profesa wa mambo ya tiba ya wanyama, veterinary medicine, na lakini nimebobea zaidi katika maeneo ambayo tiba ya wanyama inahusiana na afya ya binadamu. Kwa hiyo tafiti zangu nyingi zimeangalia katika magonjwa mbalimbali yanayoweza kuambukizwa kati ya wanyama na binadamu, kuangalia jinsi gani tunaweza kutambua, jinsi gani tunaweza kuyazuia kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo hizo ndio tafiti nimezifanya kwa muda wa miaka mingi tu, na kuweza kuzitangaza na kuziandika na kuweza kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali za uambukizwaji wa magonjwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu.
Nini sasa rai yako kwa vijana? Naona vijana wengi wana graduate, wanafanya tafiti mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hizi tafiti zinalisaidia taifa la Tanzania ili kuweza kupiga hatua katika mambo mbalimbali na kuweza kukompiti kimataifa. Nini rai yako?
Rai yangu ni kwa vijana hasa kama hawa ambao wamehitimu leo, wafanye kazi kwa jitihada kubwa sana, waelewe matatizo yaliyopo katika jamii, kwa sababu tafiti ni kuelewa tatizo lililoko katika jamii, kulifanyia utafiti na kutoa majibu ambayo yatasaidia jamii. Kwa hiyo vijana ambao wanahitimu leo watakapokuwa tayari waanze kufanya tafiti. Utafiti unasaidia jamii kwa njia moja au nyingine. Ukiangalia matatizo yaliyotokea duniani, ugonjwa wa COVID tauchukulia kwa mfano, ni kwa sababu ya utafiti chanjo iliweza kupatikana ndani ya siku chache sana. Tusingekuwa na utafiti wa aina hiyo, tusingeweza kutambua kwa na virusi viko aina gani na kutengeneza chanjo. Kwa hiyo ni katika nyanja mbalimbali tutambue matatizo yaliyopo, tunawezaje kuyatatua kwa kutumia utafiti.
Katika orodha ya watafiti bora iliyotolewa na shirika la Ad Scientific Index, SUA imefanikiwa kutoa watafiti bora 19 kati ya watafiti bora 50 katika nchi yetu. Katika orodha hiyo, mtafiti bora namba 1 nchini ni Profesa Ludovick Ruben Kazwala.